Baada ya familia zaidi ya 4,000 kukawia kupata haki kutoka kwa kampuni ya EPZA iliyoko katika kaunti ya Mombasa kutokana na madhara ya madini ya chuma aina ya lead tangia mwaka 2016. Takriban waathiriwa 300 kwa makazi duni ya Owino Uhuru huko Mikindani wameapa kupiga kambi nje ya mahakama mjini Mombasa hadi uamuzi wa kesi yao ya fidia utakapotolewa.
Poteza watoto wanne nikizika, bibi mwenyewe nimezika. Nina uchungu sana nikisikia kesi inaahirishwa. Kwangu mimi nasikia uchungu sana. Nataka haki ifuatwe, kila mtu apate haki yake.
Judges wa Kenya mnatuudhi na mnazidi kutuudhi. Kesi za ushoga mnajua kupitisha, lakini ya Owino Uhuru inachukua miaka 14 tuking'ang'ana nayo. But judges, you are letting us down.
Mnamo Julai mwaka 2020, jaji wa mahakama ya mazingira na ardhi Ann Omolo aliagiza waathiriwa kufidiwa shilingi bilioni 1.3 kwa magonjwa, vifo na uharibifu uliosababishwa na uzalishaji wa gesi chafu kutoka kwa kiwanda hicho cha kuyeyusha madini ya chuma hicho kilichoko katika eneo la Mikindani.
Tulisikia ile matamshi ya Justice Warsame kuhusu kesi yetu na tukadhalilishwa sana, tukashikwa na butwa. Kwa nini judge mzima aongee vile kuhusu kesi yetu? Ndio maana kesi inazidi kuahirishwa, ikiahirishwa mara nne kuanzia last year. Tumengoja miaka 2 judgment ya kesi yetu.
Afisa wa shirika la kutetea haki za kibinadamu almaarufu Muhuri, Francis Auma, aliongoza waandamanaji kuonyesha ghadhabu yao, akidokeza kuwa ni unyama kucheleweshwa haki kwa waathiriwa wa familia zilizofariki na wengine kupata majeraha, akidai kuwa kuahirishwa kwa uamuzi huo kulitokana na watu wachache ndani ya mahakama na afisi za kiserikali kudai hongo kabla ya kutekeleza uamuzi kikamilifu.
Imechukua miaka 2, imechukua miaka 2 apili kesi wanaipostpone, wakiipostpone, wakiipostpone, wakiipostpone. Ingekuwa ni kesi ya matajiri wangekuwa washapata ridhaa mara moja. Tuangalie Lapset, watu wamelipwa. Tuangalie community za kule Kalenjin wameingia forest, wengine wameregeshwa, wengine wamelipwa, IDPs wamelipwa, lakini watu wa Owino Uhuru ndio wanaonewa, manake wanasemekana ni watu duni, watu wamekufa.
Waathiriwa hao pia wametoa wito kwa Rais William Ruto kuingilia kati swala hilo na kuhakikisha kwamba wamepata haki yao kikamilifu na pia kupata fedha walizotumia kugharamia matibabu yao.
Matarajio ya mwanadamu yakikawia, moyo unaugua. Sasa tuko hapa kama watu wa Owino Uhuru siku ya leo tukiomba haki yetu ikapata kusikika mahali popote. Rais wetu tunajua kweli ni mcha imani na akaweze kufuatilia hili jambo, na mawakili wetu pia pamoja na jaji ambao wanaenda kukata hii kesi. Tunaomba haki yetu ikapata kutimizwa zaidi.
Faith Ndeto, Undugu TV.